Ila nilikuwa naomba kwa sababu hii ni dabi, da boxing da, na sisi tusikae kizembezembe. Sisi Yanga tuko tayari kwenye hizo dabi nyingine za kimpira, wachague na wao watu mmoja mmoja. Yaani kwa mfano Engineer Hersi na Mangungu wapande ulingoni, kama wataridhia, sisi Yanga tuko tayari
Bonge la majungu.
tupandishe rais wetu na mwenyekiti wao. Si dabi umesema? Tuko tayari kabisa. Engineer atapanda from blue corner, red corner aje Mangungu, afu tuwaache raundi hizo mbili tu, mmoja akijiuliza, mmoja engineer uwe mtu basi. Kutoka hapo, kwa sababu tuna dabi mbili na Mzizima, mimi sasa mimi mikono imeniwasha hapa na wanangu hapa, niweza kutetewa, wananitetea whatever happens, kwa na uwezo wa kutamba.
Eh, na Mohamed.
Msemaji wa Simba na msemaji wa Azam, sio Zaka. Zaka sio uzito wangu, kuna sheria za uzito. Ahmed Ally au Hashimu Ibwe, mmoja wao ambaye mikono naye inamuwasha, twende kwenye Dar Boxing Derby.
Mimi ndio nasema wote kwa pamoja.
Sasa hiyo pamoja, wakitaka kuichanganya, tafuta blender kubwa, waweke wote wawili, wasage, alafu watoe walete, wacheze nao. Sisi tulivyowaambia kwamba tuna klabu pia ya ngumi, tunataka tuonyeshe mfano tarehe 29. Kwa hiyo hili ombi lichukue, na najua pia hii tour utatembelea huko, japo timu nyingine imekuwa uwanja wa vita, inabidi ukienda mwenda gari kidogo, kuna mambo yanaendelea kule kidogo, unaweza ukafika ukashangaa umejumuishwa na wewe. Sema jiuzuru. Kwa hiyo kidogo ufanye mawasiliano ya mapema.
Teke
Wakiridhia ombi letu sisi tutapanga nao.
mnafiki sana.
Lakini kubwa la kueleza wanayanga, sisi tukawe klabu ya mfano kwa kusapoti Dar Boxing Derby tarehe 29.
Aliuliwa na akili.
Tuhakikishe tunaitokeza kwa wingi na tunanunua tiketi kwa wingi, tunakwenda kupata burudani hiyo. Ombi ambalo Meja Selemani Semunyu amelitoa hapa, nikuhakikishie nimelipokea, na kwa sababu mimi ni mdau mkubwa wa ngumi, leo leo nakwenda kulifikisha kwa viongozi, na sisi kama Yanga, hii ahadi nakupa, na hii ahadi isipotekelezeka, wewe sikuambie popote pale, sisi kama Yanga tutakuwa na mchango wetu kwenye maandalizi ya pambano hili. Kabla hujagusa wadhamini wetu wa nini, sisi kama Yanga wenyewe kuonyesha kwamba ni klabu inayosapoti michezo yote hii, pia tutakuwa na mchango wetu. Lakini pia tuwaambie mabondia ambao wanapigana ile main card, Nasibu na Choki, atakayeshinda na sisi pia kama Yanga kuna jambo tutafanya kwa huyo mshindi. Sitaki kuambia ni jambo gani, sije mkaenda kuuana pale. Sitaki kuwatia pressure. Nataka muende mkacheze fight nzuri, kwa sababu nyie ndio mmebeba sasa kielelezo cha dabi ya ngumi Dar es Salaam. Nyie ni mabondia wazuri, tunawafahamu, muende mkaiweke dabi ya Dar es Salaam kwenye viwango vyake. Na sisi kama klabu kubwa Dar es Salaam tutakuwa na mchango wetu pia kwa mshindi wa fight hiyo. Tuwatakie kila la heri na mabondia wengine ambao mtapanda siku hiyo. Of course nimevutiwa sana na fight ya Kola na Bwanga. Na yenyewe nao naamini Watanzania wataifuatilia kwa karibu, kwa sababu ni fight ambayo kwa tambo zake tu zinakuvutia kuiona. Lakini Oscar Richard anakwenda kupigana na Tony Rashid. Hii fight ngumu, sio tu mnafiki, Oscar fight ni ngumu. Kajipange vizuri kwa sababu fight hiyo Tony ndio sio bondia naye, wewe bondia mkali, Tony pia bondia mkali. Kwa hiyo Semunyu sio kwamba alikuwa na nia njema na wewe kuandaa fight. Inabidi uwe fit kweli. Na siku hiyo ukishinda, hii binafsi, Semunyu binafsi, hii yangu binafsi. Mshindi wa fight ya Tony na Oscar tampa shilingi milioni 1 pale pale.
Tony Oscar.
Maana hii fight kidogo kama utafuta lawama. Mbona sisi Ongezee chachu hizi zingine kubwa hizi level ya rais, atapanda rais pale atatoa zawadi zake, ila hii naimudu mimi nitamaliza mwenyewe. Kwa hiyo bwana akajiandae na Tony Rashid pia apate ujumbe huu, tunasubiri kwa hamu fight hiyo. Dada zangu wawili Terminator na Isike, tunawatakia kila la heri, na sisi pia tutakuwa na mchango wenu kwenye fight yenu. Kubwa ni kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie kwa nafasi hii msaidie Semunyu kupromote hii fight, tambaze habari hizi kwa ukubwa wake, na ninaamini Watanzania wataitika kwa wingi, na wale ambao watakuwa wako mbali, basi Azam TV itakuwa live kama ilivyokuwa mara zote, burudani kwa wote. Tufuatilie pia fight hii, ndio mwanzo wa kupata burudani na vipaji vingi kupitia boxing ambavyo vitasaidia pia kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vijana tunakuwa na ajira nyingi na tunanufaika na vipaji. Kwa hiyo asanteni sana na tunawashukuru.